Vipi hali?
Safi tu za majukumu.
Ah, salama.
Pole na msiba.
Bwana asante bwana, pole yetu wote. Tumeondokea wote ndugu yangu. Kabisa kabisa. Yeah.
Tumempoteza mama yetu kipenzi, miongoni mwa waigizaji ambao tunasema ni manguli, akina mama ambao wameweza kudumu kwenye tasnia na kukaa kwenye peak toka walivyoanza kwenye sanaa mpaka muda tunampoteza. Historia yako ya kumfahamu mama tokea unamtazama, pengine labda ushawahi kufanya naye kazi, unaweza ukatugusia kidogo.
Historia yangu mimi na yeye, mimi nilitangulia kumtazama kwa sababu ameanza kitambo sana wakati sisi tupo mashuleni. Kwa hiyo nikawa namtazama kipindi kile, kufanya kazi na wasanii mbalimbali, kina Ezekiel, kina nani, kina Kanumba, kipindi hicho. Nilikuwa sijajua kwamba nitakuwepo katika tasnia hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia na mimi nimeingia kwenye sanaa, nikaja kukutana naye. Kwa bahati mbaya, kwa mapenzi ya Mungu, hatukuwahi kufanya kazi pamoja, lakini kazi ya kuigiza ndio tujafanya pamoja, lakini kazi zingine tumefanya pamoja. Tumefanya pamoja ambazo nje ya kuigiza. Tumekutana, tumefahamiana na ametupokea vizuri sana katika kazi hii ya sanaa. Yeah.
Tasnia imepoteza mtu wa namna gani?
Ase, tasnia imepoteza msanii mkubwa sana, mkubwa kwelikweli. Yaani mama bwana alikuwa na fiti kila sehemu. Mama mama, bosi bosi, akisema ati mtu mwenye roho mbaya roho mbaya, akisema ati mtu mwenye roho nzuri roho nzuri, yani kila sehemu ambayo utakayomweka, nafikiri madirekta watakuwa wanakubaliana na mimi haya maneno ambayo anazungumza, kwa sababu wao ni wa mafundi wanajua zaidi, lakini niseme kwamba kiukweli wameondokewa hasa. Yeah.
Na ndoto yako pia pengine ilikuwa siku moja ufanya naye kazi?
Yeah, katika listi ambayo ya watu ambao wanataka kufanya nao kazi ambao wengine wapo, yeye akiwemo. Kwa nafurahi sana nikipata nafasi ya kufanya kazi na msanii ambao nilikuwa namuona wakati kutoka nipo shule. Nafurahi sana. Wapo ambao nimefanya nao, na wengine namuomba Mwenyezi Mungu nifanye nao, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye ndo anachagua ufanye na huyu, usifanye na huyu, huyu atangulie, huyu abaki. Naam.
Kabisa kabisa. Wewe upo Jua Kali, wao ni Huba, ni miongoni mwa tamthilia ambazo ni kama zina ushindani, mpo kwenye kampuni moja inayofanya. Wanafamilia wenzenu wamempoteza mama, una neno gani la kuambia wana Huba kwa ujumla?
Niseme tu kwa wanauba wote niwape pole kwa sababu ni mama yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye ushirikiano mkubwa katika kazi, na kile mnachokiona ni Jua Kali, Huba, mnaziona tayari kazi ambazo tayari zimeshaandaliwa, lakini kwenye maandalizi ya kazi ushirikiano upo, madirekta wetu, waandishi wetu, makameramani, mpaka wasanii kwa ujumla, ushirikiano upo. Unajua kabisa mwenzangu yupo kwa Huba, namwambia heri, huyu mwenzangu yupo Jua Kali, namwambia heri. Kwa hiyo ni vitu vingi, kusema kweli ni pengo kwa upande wa Huba, ni pengo kubwa sana kwamba vipi atapatikana mtu ambaye atakayefiti ile sehemu, lakini katika wakati mwingine hata kwenye uandishi nitaipindishaje pindishaje ili kazi iendelee. Kwa hiyo niwape pole na niwaambie kwamba ni mapenzi ya Mungu, tunaishi, tunatoka nyumbani, hatujui kitu gani ambacho kitatufika, kama watoto wetu tutaonana nao tena ama ndo nilivyoenda kazini ndo imetoka tena hiyo. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mungu anajua zaidi ndugu yangu. Yeah.
Bila shaka ameondoka, lakini kuna kazi zake zinaendelea kuishi. Mabinti akina mama wengine pia ambao wanaendelea kuingia kwenye tasnia, wana nini cha kujifunza ama kubaki nacho kama alama ambayo pengine itawasaidia pia katika kuendeleza tasnia yetu ya filamu Tanzania?
Kabla ya hao labda ni hata nijisemee mimi mwenyewe kuhusiana na kitu gani najifunza kwake. Mimi najifunza uchapakazi na kutostarehe kwa sifa ambazo umepewa, kwamba unaambiwa mwigizaji mzuri, hata kama umepata tuzo, usipate tuzo, usifiwe kwamba unafanya kazi vizuri, lakini yule mama bwana, nafikiri kuna kipindi tulimuona wakati anafanya kazi, tukawa tunamuona mwili wake umepungua pungua hivi, tukawa tukajiuliza vipi vipi, hatujui, inawezekana labda ndo maradhi yalikuwa yanaanza kumfuata kipindi hicho, lakini tumemuona kwenye kazi. Maana yake ni kwamba hata kama mtu anaumwa lakini anachapa kazi, unaona? Yaani bila kujali kwamba huyu mtu mbona wa kitambo, mbona hatumdai tena, mbona kashafanya kazi, tunafahamu kwamba anafahamu, anajua, lakini mbona anapambana na umri wake na nini. Kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza kwamba tusiriziki Hata kama unasifia umefanya kazi nzuri ya Jua Kali, basi ikija tamthilia nyingine fanya kazi, ya movie nyingine fanya kazi. Kwa hiyo kabla ya kusema watu unapohusia wajifunze nini, kwa upande wangu mimi tayari nishajifunza uchapa kazi kutoka kwake.
Kabisa kabisa ulichokisema, na tulipozungumza na Azizi alisema siku 5 za nyuma alikuwa alivyoanza kujisikia vibaya alisema nakuja seti.
Naam.
Yani licha ya kwamba najisikia vibaya nakuja seti. Akaenda akashuti, na baada ya hapo tena alivyorudi ndo siku sasa ndo amezidiwa, ndo akasema bana, kwa kweli leo nimezidiwa, leo sishindi. Kwa hiyo unaona ni kweli kabisa kitu ambacho alikuwa nacho ni zaidi kutokana na mtu mwingine pengine sema naumwa bwana, siwezi hata nikaja.
Yeah.
Waigizaji wengine.
Kikweli naumwa siwezi nikaja vipi? Bwana huwezi kujitahidi kidogo maana kipande kinatakiwa. Maana saa nyingine madirector nao ndio tuone huruma. Sisi tunakuwa tunafikwa. Lakini fikiria kazi ambayo inatakiwa ionekane kwenye jamii, alafu mmeishia sehemu fulani, mnatakiwa muendeleze. Kiukweli watu tunakwenda set na panado zetu kabisa, ni kwa sababu nafikiria kwamba haya, kwa mfano kwa Jua Kali kutakuwa na ID mwingine wapi, ama haya Tessa mwingine atapatikana wapi hapa, si umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe unaangalia kama naweza kuinuka, hata kuchechemea chechemea, basi kama sini mmeziweka za purukushani, badilisheni kidogo zisizo za purukushani, mimi naumwa, lakini lazima ujitahidi uwepo. Ya, kwa hiyo hata kama mtu kumekufa kafia kazini, kufa anatafuta riziki. Alikufa wakati yupo kazini anatafuta riziki ili asife. Kwa hiyo ni kifo kizuri naweza nikasema. Yeah.
Anko Zumo, neno la faraja kwa wanafamilia, watoto na watu wote ambao wameguswa na msiba.
Wanafamilia pamoja na wote ambao wameguswa na msiba huu, niwaambie tu kwamba niwape pole, japokuwa pole ya kwetu sote, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya upendeleo. Nasema hivyo kwa nini? Siku zote kifo ni mawaidha kwa wale walio hai. Kwa hiyo mawaidha haya Mwenyezi Mungu ameyafanya kwetu sisi. Unaona, katupendelea sisi. Ina maana kuna mmoja alicomment bwana akasema kwamba da, Mungu bwana yani anachukua watu wa maana anawaacha watu wa ovyo. Unaona eh? Nafikiri zile jaziba za majozi. Mwenyezi Mungu kamchukua mtu wa maana kawaacha watu wa ovyo. Sasa Mungu kafanya vizuri, kamchukua mtu wa maana, katuacha sisi wa ovyo ili tujitahidi na sisi tuwe watu wa maana. Kwa hiyo tumepewa nafasi ya upendeleo, tusiwe wa ovyo, tuwe watu wa maana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba msiba kifo chake ni mawaidha kwetu sisi, tujitahidi sisi wote, njia yetu moja. Mlango tulioingilia duniani ni kuzaliwa, na mlango tutakaotoka duniani ni kufariki. Naam. Asante sana ndugu yangu.
Kwa ujumla tunaweza tukaanza wapi? Kwa sababu ni muda mrefu sana, pengine Huba wengine wanajua miaka hivi karibuni kizazi cha 2000 na nini, lakini nyewe mmeanza toka muda mrefu sana. Historia yako na marehemu ipo vipi?
Yaani kifupi ni kwamba unajua sisi wasanii wa zamani tuna nidhamu na tulikuwa tunapendana, na ndio maana unaona mpaka leo tunaishi pamoja, tunafurahi, tumekuwa kama familia. Kwa kweli kama nilivyokueleza, Grace Mapunda kwangu mimi nilikuwa namuona kama mama, kwa sababu mwanzo alivyokuwa yuko kwenye kundi lake jingine ambalo alikuwa anafanya nayo kazi, ni watu ambao yani kwa mfano labda mimi kwa Kaole, yeye alikuwa mambo nini kuitwaje ya Nyota Simba sijui ni nini, kundi fulani alikuwa nalo. Baadaye akaja Kaole, na bado tunakutana, tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tunakutana kwenye mamovie, tunakutana kwenye tamthilia, na mpaka leo unavyotuona tuna karibuni miaka karibuni 7 tukiwa wote pamoja kwenye kazi moja ambayo ni Huba. Toka tulivyoanza tukiwa wembamba wadogo mpaka tumenenepa, tumekuwa watu wazima tukiwa ndani ya Huba. Na nikisema hivyo nadhani unanielewa kwamba tayari tumekuwa ni familia, ni ndugu, tuna matatizo, tunasaidiana, magonjwa, manini, vitu vyote. Yaani ni familia yangu mimi. Tessa kwetu sisi wanauba wote, sisi ndio familia yake na yeye sisi ndio familia yake. Kwa hiyo sijui nizungumzeje, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali mno. Unajua mkishakuwa marafiki au ndugu wa karibu huwezi kumzungumzia mtu sana zaidi ya kusema tu kwamba hivyo, yani sijui nimzungumzieje, lakini ni mama kwangu.
Sawa sawa. Anatajwa kuwa miongoni mwa wakina mama mahiri sana kwenye tasnia ya uigizaji.
Yeah.
Yaani ameweza kumaintain kizazi toka alipoanza kazi mpaka anafika alikuwa bado yuko kwenye piki yake.
Yeah.
Unadhani siri, kwa sababu ulikuwa naye kwa muda mrefu, ilikuwa ni nini hasa ambayo ilikuwa imemfanya aweze kuwa mahiri kwa miaka yote?
Kitu kimoja, unajua ukipenda kazi yako nawe inakupenda. Mama alikuwa anaipenda kazi yake, Na mama ulikuwa ukimpa sini anaifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo hata ukimpa script kwamba anajua kabisa hapa script inaelezea hiki, lakini nisitoke nje story, atajiongezea mbwembwe zake na utapenda sini yake. Kwa mfano hata ukimpa sini za huzuni anafanya, ukimpa sini za roho mbaya anafanya, ukimpa sini yoyote ambayo unahisi kwamba hii itamcover Grace Mapunda Tessa, basi anaweza, kwa sababu anaipenda kazi yake na ana nidhamu na kazi yake. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha wasanii wakubwa wengi wa zamani, kwamba tuna nidhamu na tumevumilia mpaka leo unaona tunapata mafanikio kupitia sanaa, kwa sababu tunaipenda kazi yetu na hatujawahi kuitupa, kwa sababu kitu unasema ukikitupa na cho kinakufanyaje, kinakutupa. Kwa hiyo mama alikuwa anaipenda kazi yake na ana nidhamu nayo, na ndio maana imempa maisha na mafanikio mpaka leo unamuona ameondoka. Ameondoka akiwa yuko katika kazi yake, kwa sababu yupo ndani ya story na story ilikuwa inaendelea akiwepo naye, na juzi tumeshuti, tunashuti na yeye ndo niko naye kabisa nyumba moja, anytime ndo tunacheza wote. Kwa hiyo nikiingia location lazima niwe naye na lazima tuonane. Kwa hiyo kiufupi, kwa upande wangu naumia sana kwa sababu nimempoteza mtu ambaye anytime nilikuwa niko naye.
Wewe ni mwanafamilia, ameacha watoto. Ukiwa kama mwanafamilia, faraja pia kwa watoto wa marehemu, familia, watu wote pia walioguswa na msiba huu.
Huku
Neno lako kwa familia ambao wote kwa pamoja mmeguswa na msiba huu, ikiwemo watoto wake ambao kwa sasa hivi wako kwenye majonzi pia, neno lako la faraja kwao.
tujikaze, kwa sababu sote njia yetu ni moja, kwamba imetokea ghafla, mama ametutoka, ameondoka, siwezi kujua siku yangu, siwezi kujua siku ya mwingine, siwezi kujua siku yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuvumilia na kwenda kumstiri mama yetu kwanza, then baadaye huzuni utakwenda na utaisha, lakini tutamkumbuka na kumwombea zaidi. Kwa hiyo hapa nawaombea tu ndugu zangu, sisi wanafamilia wote ambao tumeumia kwa sasa hivi, tujikaze, japo tunaumia sana na tunaumia kweli na wanaumia mno na ndugu zake pamoja na watoto wake, lakini naomba kwa sasa hivi tujikaze, tuweze kufanya ratiba na mambo mengine, tuende tukamstiri kwanza mama, mengine yatafuata.
Shukrani sana, pole sana.
Asante, asante.